Mambo vipi mdau wa soka? Bwana, asante kama shabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii ili neno subscribe, unakuwa upito na taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel kabisa ya Rich Sport. La kama ni mara kabisa unaingia Rich Sport, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupata taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, kwenye simu ya ganjani, kompyuta au laptop, ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliko chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusechi au kuzitafuta mara kwingine, zinakuwa zikikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo kwenye upande wa comment unatazama au kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare matatu kwenye upande wa comment. Sasa nadhani nafahamu ubora wa timu ya Yanga, ni mabingwa mara 28, hata msimu uliopita hawakuweza kushindwa hata mara moja, walichukua kombe la NBC. Basi mpaka sasa hivi toka mwaka 1935 mpaka sasa hivi mwaka 2022 bado inazidi kutamba, inazidi sana kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika uhalisia wa hapa na pale, lakini pia Afrika kiujumla na duniani kiujumla. Mtu ambaye amehakikisha kwamba ametangaza Yanga kiujumla hapa namzungumzia Sunday Manara, ambaye anahakikisha kwamba Yanga ametangaza enzi hizo. Huyu ni baba halisia kabisa wa msemaji wa klabu nzima Yanga, hapa namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Sasa upande wa Sunday Manara wanamuita kompyuta. Yeye amehakikisha kwamba anaitangaza soka vilivyo, lakini pia ndo mchezaji pekee kabisa kwenda kucheza katika huko maeneo ya nje, na amehakikisha kwamba ametangaza Yanga vilivyo mpaka sasa hivi ina trend sana katika mitandao ya kijamii. Lakini pia tushakwisha kumpata CEO juzi tu hapo, namzungumzia Andrew toka TP Mazembe. Sasa ameshakwisha kutua Tanzania, lakini pia tushakwisha kupata safu nzima ya habari hapa, namzungumzia Privadinho, alikuwa ni Klaus, sasa hivi anaitumikia Yanga ambapo yupo chini ya rais wao, anamzungumzia Engineer Hersi. Hapa namzungumzia Ali Kamwe kutoka maeneo ya Azam Media, naye anaitumikia sasa hivi timu ya Yanga. Ameshakwisha kuachana na masuala ya habari katika masuala mazima ya kuitumikia Azam Media, sasa hivi yupo kwa timu ya Yanga. Hao wote ni safu nzima ya habari kisha kwamba wanakupa yote yanayojiri katika Yanga. Kumbuka Yanga ndio timu pekee ambayo inahakikisha kwamba inafanya vizuri kweli, lakini pia ukosi kuzungumzia timu ambazo zenye utani wa jadi. Nazungumzia timu zote za zamani, nazungumzia timu ambayo imezaliwa mwaka 1936, nazungumzia Simba Sports Club. Kwa sasa hivi inaongozwa na Rais Mheshimiwa Makala, hapa namzungumzia Mo Dewji, huku CEO wake namzungumzia Barbara, lakini pia msemaji wao namzungumzia Ahmedally. Lakini pia upande wa Yanga ambayo imezaliwa mwaka 1935 Yanga, ambapo kwa sasa hivi inaongozwa na Rais mwenye heshima Kala, namzungumzia Engineer Hersi, huku CEO wao sasa hivi mpya namzungumzia Andrew, lakini pia msemaji wao namzungumzia Haji Sunday Manara aka Bugatti. Mambo yanazidi kutrendi sana katika mitandao ya kijamii, hususan katika swala zima la mzungu ambaye ametrendi jana katika mitandao ya kijamii, anamuita mletemzungu kutoka maeneo ya Simba. Sasa hivi ameshakwisha kujiunga tena na wana Yanga, na jana tushakwisha kukupa story kwamba ilikuwaje issue na alivaa jezi ya Yanga. Sasa hii story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, hakikisha kwamba umemshtua babu, bibi, mjomba, shangazi, mpenzi, ikiwezekana mshtua hata mchepuko mbele nao. Richard Sanga aka Screen Protector yupo on air kwa ajili ya kujuza ambayo ime happen this time around kuhusu masuala mazima ya mzungu huyu ambaye ametrend sana katika mitandao ya kijamii. Mzungu huyu si mwingine bali ni Dejan kutoka maeneo ya Simba, lakini pia ameshakwisha kuachana na mkataba huo kwa sababu inasemekana wazi kwamba wanamkandamiza. Sasa story hii ambayo ime happen this time around mimi nazidi kukujuza, lakini pia usiniache bwana. Kumbuka mzungu huyu amezaliwa niwatajie jamani alivyozaliwa. Mzungu huyu amezaliwa 1994. Ni mzungu ambaye anatrendi sana katika mitandao ya kijamii, ni mzungu mdogo kabisa. Mambo ni mengi bwana, au sio? Sasa mzungu bwana, mshambuliaji wa Simba Sports Club raia wa Serbia Dejan George Veka akasema Ametangaza kuondoka kwenye klabu ya Simba Sports Club baada ya kuvunjiwa mkataba wa klabu hiyo. Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, mshambuliaji huyo amethibitisha kusitisha mkataba wake kwa alichokieleza kiukubwa kwa makubaliano ya mkataba wake na Simba Sports Club. Dejan amewashukuru mashabiki wa Simba kwa upendo na ushirikiano waliompatia kwa kipindi cha takriban miezi miwili ambayo ameitumikia Simba Sports Club kabla, ambayo makazi yake yapo Kariakoo, mtaa Msimbazi, jijini Dar es Salaam. Anasema nisikiza kwa makini, hiyo ni kupitia katika Instagram. Mimi nakusomea kwa Kiingereza kwanza, lakini pia tutatafsiri pamoja. Amesema I confirm that my contract of employment is terminated with just cause due to the foundation branch of the contract by the club. Thank you fans for the support and love you have given. Sasa Kiswahili chake bwana, ndugu mtazamaji wa Rich Sport, akasema ninathibitisha kwamba mkataba wangu wa ajira umesitishwa kwa sababu za haki kutokana na ukiukwaji wa kimsingi wa mkataba wa club. Asante mashabiki kwa sapoti na upendo mlionipa, ameandika Dejan kupitia katika Instagram yake, anajiita Dejan. Sasa mambo yamezidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii na ameshakwisha kuvaa jezi ambayo amezaliwa mwaka 1935, anaizungumzia Yanga, huku msemaji wake anamzungumzia Haji Sunday Manara, huku rais wake anamzungumzia Engineer Hersi. Sasa swala hili limezua gumzo mpaka kufikia hatua ya kwamba CAF, ambapo CAF inaongozwa na rais mwenye heshima kali hapa Afrika, namzungumzia Patrice Motsepe. Sasa mambo yanazidi sana kutrend sana katika mitandao ya kijamii na wengi wametamani kujua issue imekaaje. Sasa stories hapa ambayo imehappen this time around, hakikisha kwamba usiondoke na kujuza issue ambayo imefikia mpaka kesi imefika kwa CAF na Yanga wanakabiliwa kesi nzito kwelikweli kutoka kumchukua mchezaji huyo kimabavu, kwa sababu mkataba bado hujaachika na wajakaa makubaliano yote. Na kumbuka Dejan ndio ameshakwisha kuvunja mkataba huu ambao umehappen this time around. Sasa CAF bwana, jana wamejaribu kusikitisha the way walivyomuona huyu Dejan akivaa jezi ya Yanga kwa sababu yeye bado ni mwana Simba. Sasa wameamua watoe adhabu nzito kwa kweli kwa timu ambayo imezaliwa mwaka 1935 na izungumzia Yanga. Sasa adhabu hii ambayo ni nzito kwa kweli, ambapo Rais wa CAF anamzungumzia Patrice Motsepe, ambapo amesikitishwa the way walichokifanya Yanga na kumchukua mchezaji huyo bila makubaliano kati ya uongozi wa Simba. Lakini pia kukaa chini na uongozi wa Yanga, ambapo uongozi wa Simba CEO wao anamzungumzia Barbara, lakini pia uongozi wa Yanga CEO anamzungumzia Andrew. Akukaa chini na kuzungumza vingi vingi kuhusu swala zima la kumchukua striker huyu hapa anamzungumzia Dejan, ambayo jana ameandika kitu ambacho kimezua gumzo na maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Sasa jana tushakwisha kukupa story ambayo tamko hili limekuwa nzito kwa kweli, huku fine imekuwa nzito kwa kweli kwa upande wa Yanga kwa sababu wamemchukua mchezaji huyo inaonekana kimabavu kweli kweli, ambapo CAF wamejaribu kuliingilia kati, lakini pia kuwapa adhabu nzito ambao wameshakwisha kupewa adhabu yapa ya faini ya shilingi bilioni 3. Sio mchezo kweli kweli, lakini pia ndivyo ambavyo wamemchukua. Kama ndivyo ambavyo unaiona picha, amevaa jezi ya wana Yanga. Huyu namzungumzia Dejan Raia bwana huyo, Of course amevaa jezi hapo ambayo imezua maswali mengi sana katika mitandao ya kijamii. Ndivyo ambavyo wanaenda kutumikia faini yao shilingi bilioni 3, huku majonzi makubwa kweli kweli kwa rais wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi. Sasa kama shabiki yangu ndani ya Rich Sport, ni mtazamo gani? Acha katika upande wa comment na mimi nitakuja kuijibu. Mimi naitwa Richard Sanga, wengine wanapenda kuniita Screen Protector, sijui kwa sababu gani wanapenda kuniita hivyo. Mimi ndivyo ambavyo naondoka, usiniache. Hii ni Rich Sport, subscribe kwa wingi, like, share, comment, utakuwa mjanja kila.